Rejea hapa Dar es Salaam, tunaambia kiongozi mkuu wa madhehebu ya Kiislamu ya Shia Ithna Sharia nchini Tanzania, Sheikh Hemed Jalala amewataka waumini wa dini ya Kiislamu kutumia akili na busara katika kufuata mafundisho ya dini ili kuliepusha taifa na hatari ya machafuko.
Sheikh Jalala ametoa wito huo jijini Dar es Salaam katika swala ya Idi iliyoswaliwa kwenye msikiti wa Kigogo Posta, ambapo amesisitiza hatari ya kufuata mafundisho ya dini kibubusa, hali inayosababisha baadhi ya waumini kuwa na misimamo mikali ya dini. Aidha, kiongozi huyo wa madhehebu ya Shia amebainisha kwamba vurugu na ukatili unaoendelea katika eneo la Mashariki ya Kati kwa kiasi kikubwa zimechangiwa na makundi yanayofuata itikadi za kidini bila ya kutumia akili.
Uislamu wenu wa Tanzania ni Uislamu huo wenye busara, wenye hekima, wenye maadili, wenye mantiki. Uislamu huo upeni nguvu siku zote. Uislamu huo ndiyo chachu ya kubakia taifa lenu ni kisiwa cha amani. Uislamu huo ndiyo chachu ya kubakia sisi leo swala ya Idi tunaswali tukiwa na raha na utulivu na hakuna hatari yoyote.
Aidha, kupitia ujumbe wake wa Idi, Jalala amekemea mauaji yanayotokea katika baadhi ya wilaya za mkoa wa Pwani na kusema kuwa huo sio utamaduni wa Watanzania.
Yanayotokea kule ni wajibu wa sisi kama Watanzania, viongozi wa dini Waislamu, maustadhi, maimamu, wachungaji, makasisi, kufanya hatua za dhati, kuchukua misimamo ya dhati kuhakikisha aibu ile inayotukumba kule pwani inaondoka, kama ambavyo ni wajibu kwa vyombo vya usalama na jeshi pamoja na serikali yetu tukufu kuhakikisha, kwa sababu serikali haishindwi na kitu, viongozi wa dini tuko pamoja kuwa sambamba na serikali kuhakikisha aibu ile inaondoka.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.